Mimi John Kinyua, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Senator Kinyua. Your Excellency the People's Deputy President Rigathi Gachagua pamoja na CS Dr. Fred Matiang'i and CS Eugene Wamalwa na viongozi wote, Bishop na Reverends na Wakristo wa kanisa hili. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi naitwa Karungo wa Thang'wa, mimi ni seneta kuchaguliwa pale Kiambu County. Na mimi sina mengi, yangu ni kusema tu yale yote yamesemwa hapa, mimi nakubaliana naye. Sababu Bishop, kabla utuhubirie ulisema salimia huyo mwingine umwambie today is better than yesterday. Nikakuangalia nikajiuliza, kwani ulijua tulikuwa wapi jana? Unajua nimejiuliza hiyo swali sababu jana pale Kikuyu tumepigwa tear gas, hata marisasi. Ni vile Mungu anatupenda na ametupangia makuu kule mbele, ndio sisi tuko hai. Kwa hivyo it is true, today is better than yesterday. Na sababu wanasema sisi ndio wenye fujo, iko wapi fujo hapa? Na tuko hapa wote, tuko na Riggy G, tuko na Matiang'i, tuko na Wamalwa, sisi wote tuko hapa. Iko wapi tear gas? Iko wapi mawe? Iko wapi risasi? Mahali huwa tunapigwa ni wale wabunge wamekaa kiti, wamekalia kiti, huwa wanashikana na Kasongo kupiga sisi. Lakini mimi leo pia kwa Biblia najua ni sababu anajua pameandikwa mene mene tekel. Na hiyo mene mene tekel nimeshajua ni kusema one term. Si ndio? Kwa Kimasai nabo ake. Si mambo ndio hayo? Na mimi leo bila kuongea sana, nikubalie tu niwasomee Biblia, sababu nimekubaliana na wale wote ambao wameongea, nisome nafasi moja. Sababu Biblia inasema those who oppress God's people lazima watalipa. Wale wanaumiza, wanatuma goons kuumiza wamama, wale wanatuma goons kuumiza watoto, kuumiza viongozi, Biblia inatuambia Mungu atadeal na wao. Na ndio maana tunasoma, fungua Biblia yako kama uko nayo, Isaia 10 mstari wa kwanza, wa pili na 16. Na inasema hivi: ole wao wawekao amri zisizo za haki na waandishi waandikao sheria za kudhulumu, ili kumpotosha mhitaji asipate haki yake, na kuwanyang'anya maskini wa watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao, na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. 16 inasema, kwa sababu ya hiyo Bwana, Bwana wa majeshi, atawatumia maradhi ya kuwakondesha. Hiyo ndio Biblia inasema hivyo, si ndio? Mene mene, si ni Biblia? Na mimi nimeona kama mmeona kama ni Biblia yangu. Naona uko na Biblia, Bwana Ole Kamwaro, kuja. Kuja, ni ya Kimasai? Soma na Kimasai, ni Biblia.
Entoning taa iltung'anak le Nkai, embuku natisira oloiboni le Nkai Isaia, ematua e 10, orkereri le dukuya oliare, nikidoyio aapuo orkereri le 16. Naa inji ejo embuku Enkai: Woi ninche lelo oiguana nkiguanat torrok, ololo oiger enkitogonyare. Neibelekeny ilo omena aitapaash esipata, neoru ilo aisinani looltung'anak lainei esipata enye. Neitaa ninche nkolia, entoki natoorutuo, netum aibung'a nena okishin aawaita. Orkereri le 16. Ore tenkaraki ina, Olaitoriani lojo, ilo Aitoriani loolaitoriani, kalo airriwaki esaso lelo murran lenyenak oopir. Ore Kirriwakini esaso anaa eniyiololo natejo Riggy G. Kesasu ake oltung'ani neeku nkiyiaa niyiololo. Nejo ore tiabori enkitoo enye, entoning loo Maasai. Ore tiabori enkitoo enye neitoki nainuakini enkiyupiyup neijo enkiyupiyup enkima neijo ena elo ena Kasongo. Ashe taa.
Sikusema hubiri, nilikuwa nasema usome tu. Lakini si nasema hivyo. Kwa hivyo msijali, Mungu ako pande yetu na Mungu atatulipishia, sababu sisi sio watu wa vita, sio watu wa chuki, sisi ni watu wa kupeleka Kenya yetu mbele. Na tukiwa na hao viongozi wote hapa, ndio maana hatuna uoga, sababu ukiua mmoja wetu mwingine ataamuka, lakini tunajua siku ya kukonda ishafika. Asanteni sana.